Hata ile club license.
Ni shida sana kiukweli, yani uchumi kwa mpira wa sasa hivi tofautisha na zamani huko miaka 30 iliyopita. Sasa hivi kiukweli, yani bila pesa, yani utakuwa unafanya tu mark time.
Pesa. Sasa na hapo hapo kwenye uwekezaji, ili uwekeze lazima uwe umevutiwa na biashara na itakuhakikishia kupata faida.
Yani mark time. Yes.
Nafikiri watu wengi bado hawajiamini katika biashara hiyo.
Yeah.
Sasa tunafanyaje kuaminisha watu kuelekea kwenye biashara ya kuuza wachezaji, kuwaandaa na kuwauza?
Na mtu mwenye
Unajua
Kwa sababu mimi binafsi ninachokiamini, kuna wakati nafikiria nasema pengine labda Azam FC itakuwa hiyo ni academy fulani kubwa, kwa sababu ni watu ambao wanajiweza kuliko kuwa timu ya kwenda kushindana, sio?
I say. Yeah, kuliko kuwa timu ya
Mnaelewa, wananunua wachezaji sasa hivi kutoka nje, pengine itakiwa ifanyike biashara kwa facilities ambazo wako nazo Azam FC, sio? Umenisoma?
Yeah.
Yaani inahitajika watu wenye uwezo.
kuwa labda ingekuwa academy kubwa East Africa labda pengine.
Yes, sio tu mtu anakwenda kuanzisha academy anakwenda kuungaunga, nitakopa, sijui nitafanya nini, yani maisha fulani hayana uhakika. Watu wa uhakika ambao wanakwenda kufanya biashara serious ya mpira kabisa.
It's a huge, huge investment. Yani kwa sababu tunaongelea issue ya training grounds, football science, nutrition, kila hawa vijana katika umri mdogo ni kama vile tu, watu wanaongelea tu, tukiongea ni hawa vijana kwenye academy tuna terms kama footballers, na wakati lazima tuwa terms mwingine kama ni mtoto wako nyumbani.
Yeah, of course.
Akishakuwa mtoto mdogo, maana yake ndio yuko katika level ya kukusanya vitu vingi sana yes.
makuzi, lishe, nini and everything.
Kwa ndio hivyo hivyo kwenye football kuna stage zake, na hizo stage zote saizi kwa bahati mbaya sana kwa nchi ambazo maskini ni gharama hivyo. Na mimi natamani sana nimtafute Garibu Mzinga, inawezekana anajua sana kuhusu academy za Senegal. Wale kule Senegal inawezekana, I'm not sure, lakini yes, inawezekana kuna connection kubwa sana na Ufaransa.
Diambars na Generation Foot. Oh yeah, wako connected na France.
Yani Ufaransa unakuta wanagharamia
Ya, Jojobo,
Yani mimi
watu ambao wanajiweza.
nimekumbuka kuna mshikaji wangu yupo Sweden ananiambia kuna mashindano aina mbili, kuna Gothia Cup pamoja na
unasikia?
Gothia, hapo hapo Gothia, ishia kwenye Gothia.
Pitea. Gothia.
Unajua Ahmed,
Na sisi Tanzania tulipeleka academy.
ulichoongea watu hawajui utamu wa hela ya soka. Sisi huku tumechelewa, tunaanza kujua hata kuuza senior team wachezaji ndio tumeanza.
Yeah.
Yeah.
Hawa kina Chama sijui kina Tuisila.
Yeah.
Lakini West wamekuwa wakiuza au imekuwa biashara yao kwa miaka mingi sana.
Yeah, okay.
So wale wanajua hauwezi kuwa motivated kama hujui utamu wa hiyo pesa.
Yes.
Yeah.
Kwa mfano hapa motivation ingetoka kwa kusikia tu kuna academy pale Ilala imepata dola milioni 1.
Yeah.
Hata kwenye mgao wa mtoto ambaye waliwahi kumuuza ametoka Benfica kamia timu nyingine, wao mgao wao umekuwa kiasi hiko.
Okay.
Pale ndo watu wamekuwa motivated. Sisi kuanzia senior team, academies au wapi, football sio business. Sio business. Kwa mfano wenzetu yani hawatengenezi wachezaji kwa ajili ya kwenda senior team wakachukua ubingwa. Wanatengeneza wachezaji kwa ajili ya kuwauza.
Na wana promo wakiwa wadogo.
Yani kama commodities hivi, yani kwa ajili ya kuwauza. Sisi hapa hata kama wakitokea watoto wazuri hapa, utasikia huyu au mtoto anaenda kuchukua namba ya kibwana huyu. Yani idea ya kwanza aende senior team, timu ichukue ubingwa, tumtambie mtaani. Lakini kwa West Africa, na ndio maana utakuta West Africa timu zao haziwezi kuchukua Champions League Africa.
Yeah.
Yeah, wamefocus kwenye vijana na kuuza.
Yani wao wamefocus kwenye vijana wauzwe, vijana wauzwe, lakini hawataki kubaki na wachezaji wazuri kwa ajili ya kutambiana eti sijui hawa nani wamemfunga nani Asante Kotoko sijui yani huko hizo levels wao hawapo.
Ukienda kwenye academy and sometimes
Kuna kocha
Okay, sawa sawa.
inafikia hivyo.
hapa mmoja wa vijana amenitumia message. Ananiambia wazazi wengi na walimu wa shule hawapendi watoto kucheza, ila wakifeli form 4 mzazi anamuona mzigo, kwa hiyo anamtelekeza kwako. Sasa kocha ndo mfundishe bana, mimi sina pa kumpeleka. Mimi ni kocha na hilo linanikuta. Mbangile, muulize Momo aliwaona.
Achana na huyo kocha anaongea a very, a very correct scenario. Kwa mfano, I'm going through same same scenario. Sasa hivi kijana wangu yuko kwenye darasa la mtihani. Alafu ana training sessions zake ambazo zinakuwa zinaendelea, ambazo ushalipa ada na nini, afu walimu akwambia yuko kwenye darasa mtihani saizi hawezi kupata permission ya hizo training sessions. Kwa hiyo kama mzazi unakaa unafanyaje? Umeelewa? Baada ya kutrain mara 3 kwa wiki, saizi inabidi ya train mara 1 kwa wiki. Kwa sababu permission ya shule.
Masomo darasani yanambana huko.
Yes, mtu anakwambia anaingia asubuhi mpaka labda ile muda wa kawaida wa darasa. Lakini anakwambia kwa sababu yuko kwenye Darasa la mtihani sasa hivi inabidi extend muda wa masomo. Kwa ule muda wa kuextend sasa, like lisali moja mawili ambao na extend ndio ambao naombea permission labda mara mbili katika wiki. Ndio ugumu unakuja hapo. Ndio kama hicho ambacho anazungumza huyo mwalimu. Itafika wakati ikifika mbele sasa mambo mengine yakishaendelea ndio naanza kuambia haya.
Bwana, sawa sawa, na tumezungumza mengi sana na punde tu
Wasikilizaji walikuwa wengi, Rais Karia alikuwa anasikiliza, Ngetile Usia, watu wengi sana wamependa imada, Deru Tendurwa na wengineo.
sikiliza. Yeah. Okay.
Nadhani tunahitaji sasa vitu kama hivi kuviongelea mara nyingi kuliko fitina za mipira.
Ni kweli.
Unajua nchi yetu. Wajanja ndio watasikiliza mada kama hii. Wengine sasa hivi wanataka kusikia bwana sasa atarudi Ofei arudi, sijui nini nini nini. Watu wanakosa vitu kama hivi.
Yeah, na
Kwa sababu vilio vya watu wengi viko hapa unajua. Kwa sababu kwa mfano huyu mimi kocha alinitumia message.
ni kweli.
Anitumiaje hata message, lakini leo kaona sehemu ambayo inamgusa. Na wenyewe wako ground huko,
Yeah, of course.
Yeah.
wanaona hawa vijana. Na mwingine pia anaitwa Ansi amenitumia, ameambia kuhusu vijana wenye vipaji. Kuna timu moja sijui inaitwa, ngoja nitaisoma vizuri message, walicheza sijui ya Kitayoso, wameitandika goli 4.
Yeah.
Anakuambia kuna mzungu alikuwa hapa, anamwambia hajaamini, yani hii Tanzania mna vipaji kama hivi.
Yeah.
Yani huko ground huko. Sisi tuliendaga ile tumewasha ile tour. Tulienda Kahama, tulicheza timu moja inaitwa Milango 10. Walinitoa nyonga by the way. Unacheza vijana yani wana ubonda.
Hili neno la Tanzania tuna vipaji huwa linaniumiza sana.
Vipo yani wewe nenda achana tu Dar es
Tulikutana na
Lakini hivi vipaji sasa vinatusaidiaje sisi?
Salaam. Unajua Mkai? Umesikia Mkai?
Ndio.
Sisi tuko sana hapa Dar es Salaam. Lakini wewe nenda Mwanza, nenda Shinyanga, nenda Bukoba, sijui, nenda Tabora, nenda wapi.
Yeah.
Utaweka mikono kichwani utasema my goodness. Hawa vijana uwezo wao unakuwa.
Ambangile. Mwaka juzi kulikuwa na mini tournament ya vijana under 13.
Yeah.
Kuna timu moja inatoka kwenye shule moja, sijui ni shule gani, sikumbuki vizuri. Kama kuna mtu atakumbuka atanikumbusha, miongoni mwa wazazi kama atakuwa anasikiliza. Kile kitimu ikiwa inajiita kama Aston Villa. Wamevaa full kit ya Aston Villa, full jersey ya Aston Villa. Wanafundishwa na mzungu mmoja ambaye I believe atakuwa anatokea Uingereza. Wale mara nyingi ambao unakuta ni volunteer, yani mtu kaishaamua kuja kujitolea, yani soka vijana nini.
Yeah. Yeah.
Mkai wanapiga mpira ambao unaanzia nyuma. Afu wana captain wao mmoja ndio anamuita Samata. Wanapiga mpira ambao unaanzia nyuma. The touches ambazo wanapiga pale unakaa unasema ehe, ni kama vile unaangalia La Liga Promises. Kuna La Liga inakuwa na michuano yao ya vijana inaitwa La Liga Promises.
Mimi nataka nifunge mjadala huu.
Yeah, yeah.
Sekunde zinakwenda.
Ndio.
Tunalaumu sports, tunalaumu football. Nchini sehemu gani tumeutilize?
Mchezo gani tumeutilize hapo?
Sio mchezo.
Kitu gani?
Kilimo, madini, viwanda.
Hapo itahitaji msaada wa Charles William.
Yaani katika potential kwamba huu mji ndio unatoa Tanzanite au gold. Kwa Tanzania kuna sehemu inabidi tubadilike. Sports ni sehemu ndogo tu ya mfano miongoni mwa mambo mengi ya maana yasiyofanyika.
Yeah. Nikuelewa. Nikuelewa vizuri sana.
Umenielewa vizuri?
Wasafi, Wasafi FM.
Habari njema kwa mikoa, wilaya na miji mbalimbali. Azam TV inaendelea kusambaza burudani ya kisimbuzi cha antena. Mzigo ushafika na umesambaa sehemu zifuatazo: Singida mjini, Geita mjini, wilaya ya Bariadi mjini, mkoa wa Simiyu, Babati mjini na mkoa wa Manyara. Tembelea maduka ya mawakala walio karibu nawe ili ununue kisimbuzi cha antena kwa shilingi 79,000 na 59,000, kisimbuzi bila antena, huku ukifurahia burudani yenye ubora wa HD ambayo haiathiriwi na mvua au upepo. Tembelea maduka ya mawakala wetu kwenye maeneo yafuatayo: Wawa Shop na Rich Matelephone wanapatikana stendi ya zamani Babati, Wanyika Tech, Simiyu, mtaa wa Malambo, Bariadi, Kweka General Supply, Singida mjini, Lumumba, Simon Tadei Malia, Singida mjini na Jeremia Charanja Fereshi, Katoro, Geita.
Mzamiru kaiweka nzuri ile, kageuka nayo maridadi sana ile,